Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi ndugu zangu katika imani, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kunipa afya, kunijalia na kunipa neema ya Uislamu. Sala na salamu zimwendee mtume wangu wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye nabii huyu na masahaba zake na wale watakaosimama katika haki na katika mwenendo na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi ndugu zangu katika imani, leo naomba nilizungumze hili. Uongo ukizidi kukaliwa kimya unageuka kuwa ukweli, kwa sababu hauna majibu mbadala. Na kukaa kimya ni kukubali, kusema ni kuonyesha kwamba unapingana na lile linalotengenezwa la uongo. Leo nitamjibu ndugu yangu huyu, ni Mnyakyusa mwenzangu, anaitwa Daniel Mwankemwa. Amekuwa akizungumza maneno machafu sana kwenye YouTube. Daniel Mwankemwa nataka nimjibu, nimweleze kutokana na chuki yake na husda na roho mbaya iliyomjaa kifuani kwake. Anapoona watu wanaacha Ukristo wanakuja katika Uislamu, anaumia sana, anaumia sana. Yani anaumia hata ukimuona uso wake roho inamuuma. Lakini nataka nimwambie hii nchi ina uhuru wa kuchagua imani, kuchagua chama cha siasa. Ndio maana unaona kuna watu wako chama hiki, wengine chama hiki, wengine hiki, lakini watu wanaishi kwa kuelewana na kuheshimiana. Nchi na imetoa uhuru wa kuabudu, atakayetaka Uislamu, atakayetaka Ukristo, atakayetaka upagani, atakayetaka kuabudia jua, yani kila mmoja ana uhuru na serikali inamlinda na inamheshimu na inampa haki zake za kuishi. Sasa Mwankemwa ana chuki, tena ana chuki mbaya tu. Mimi huwa ni mzito kuyasema haya na nafikiri mnajua mimi kweli ni mzito. Katika watu wasiopenda kutengeneza udini, mimi sitaki udini. Na hapa sitaki kudili na Wakristo, nadili na Mkristo. Na sidili na Ukristo, nadili na Mkristo. Daniel Mwankemwa kama yeye personal. Mwankemwa amesilimu kijana mmoja anaitwa Dominic. Mimi sikuweko. Alisilimishwa na shekhe wa mkoa wa Dodoma, Sheikh Mustafa, kwenye msikiti wa Gaddafi uliopo Dodoma, ndio msikiti anaosali Sheikh Mustafa. Aliposilimu akasema yeye alikuwa mchungaji, amesoma chuo cha Biblia. Sorry. Mwankemwa akaumia sana, akaprinti perfect za uongo, akaprinti document za uongo, akawa anazisoma kwenye mitandao kwamba yule bwana wamekataa chuoni hakuwa mchungaji. Lakini mimi nikajiuliza, hata kwa akili tu ya kawaida, mtu ameshasilimu, kwa akili ya kawaida Wakristo watakubali kwamba huyo alikuwa mchungaji? La kwanza. La pili, sisi hata asiwe mchungaji awe mchungaji, madam ameshaingia katika haki, katika Uislamu, anayo haki sisi tumpokee na tumfariji na tumpe good welcome katika Uislamu. Kwa hata angesema tu alikuwa Mkristo wa kawaida, sisi kama Waislamu bado ni mtu mwenye thamani mbele ya Mungu na mbele ya Waislamu. La pili. La tatu, Mwankemwa baada ya siku mbili ya tatu nikamuona tena yuko Tanga anatoa clip nyingine, anasema huyo huyo kijana aliyesilimu, huyo kijana aliyesilimu amerudi katika Ukristo, ameongea naye. Wakristo wenzake wakafurahi, wakamhoji, mbona tumuoni, tunakusikia wewe tu? Akasema iko siku atakuja naye. Kwa hiyo mimi simjui huyo kijana wala siko huko, lakini nazungumza muone pointi ya huyu bwana ilivyokuwa ni pointi za kishenzi. Baadaye sijui kama ni kweli au wameenda, sijui walimtisha, sijui ni kweli au anatengeneza kiki tu. Akasema huyu kijana ameritadi, amerudi tena kwenye Ukristo na anawaomba radhi wa Kristo, lakini watu wakamhoji, yuko wapi huyo kijana? Haonekani. Yaani namna gani kuonesha Mwankemwa alivyokuwa na chuki na husda na roho mbaya na Uislamu. Sasa kabla sijaendelea kumjibu, katika hii clip amenishambulia na mimi. Akasema mimi sikuwa Mkristo, sikuwa mchungaji. Nieleze uchungaji wangu, labda mimi ndio tutazungumza, kwa sababu ulinitaja mimi ndio maana nakutaja. Na umeenda mbali ukawataja Waislamu, ndio maana mimi nakujibu. Ungeongea mambo yako ya Ukristo mimi nisingekujibu. Wala mimi si msemaji wa Kristo, ila mimi ni msemaji wa Uislamu. Ni mtetezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mtetezi wa Uislamu na Waislamu.
Mimi Mwaipopo. Tendo la kusema Waislamu ni wajinga, Waislamu sio wajinga. Waislamu sio wajinga. Kwanza kuwaita wajinga Waislamu ni kosa la jinai duniani kote. Waislamu sio wajinga. Unaposema mjinga sio tusi kinadharia, lakini ukizama dips ni tusi kwa mtu ambaye sio mjinga, kumuita mjinga. Waislamu ujinga ni kutokujua. Sasa Waislamu wanajua. Kwa sababu gani? Mungu ameshautaja Ukristo ndani ya Qur'an. Yule mtu amesilimu. Jukumu la Waislamu, Mungu anaelekeza mtu anaposilimu wampokee. Sasa ujinga wa Waislamu uko wapi? Ujinga wa Waislamu uko wapi? Ukaenda mbali ukarudi kwa Mwaipopo. Wote Mwaipopo niliwahi kumhoji amesoma wapi, mchungaji gani? Ukijana alikuwa kanisa la FPTC, FPCT, FPCT, Free Pentecostal Swedish Tanzania, ndio kirefu chake. FPCT maana yake ni Free Pentecost Swedish Tanzania. Wewe sio Pentecoste. Wewe Daniel Mwankemwa ni Mlutherani. Wa Pentecoste wana principles zao, Lutheran wanazo za kwao, Katoliko. Sasa nakujibu mimi Mkristo niliyetoka kwenye Ukristo. Tumewaita Waislamu wajinga, nisikilize mimi Mkristo niliyesilimu. Usifanye Waislamu ni watu wajinga kiwango hicho. Waislamu wana akili na wana maarifa sana, lakini hawako tayari kupelekwa pelekwa. Waislamu ni watu wenye huruma na mapenzi hali ya juu na unyenyekevu. Sasa usiwaite wajinga. Hakuna anayewadanganya Waislamu. Huwezi kuwadanganya Waislamu. Yaani mambo yote unayoona nje huko yanafanywa, Mungu alishawaeleza Waislamu. Hata wewe huwezi kwa kuamini, Mungu alishasema kukujieni fasiki na habari zichunguzeni. Kwa hiyo wewe Daniel ni fasiki, sio muumini, wewe ni fasiki. Na ndio maana Waislamu hawawezi kukuamini wewe. Naona habari hiyo bwana. Sasa Waislamu kuwaita wajinga si sahihi. Waislamu ni waelevu. Na Uislamu ndio dini ya watu wenye akili. Mungu ameshawasifu Waislamu ni watu wenye akili. Ndani ya Qur'ani Allah anawasifu Waislamu ni watu wenye akili. Na mtu kuwa Muislamu ndio maumbile. Ukisoma Qur'ani sura 30 aya 30, uelekeze uso wako katika dini iliyokuwa sawa sawa. Dini hii ya Kiislamu ndio dini Mwenyezi Mungu amewaumbia watu wote, na hakuna mabadiliko katika dini ya Mungu na maumbile ya mwanadamu. Qur'ani sura 30 aya 30. Mwenyezi Mungu ndio anausifu Uislamu kwa sura hiyo. Sasa wewe huo Kristo umeupata wapi Mwankemwa? Tukikuuliza. Umewaita Waislamu wajinga, wewe unaweza kuwa sio mjinga, sio jahili wewe. Huo Ukristo nani amekwambia uwe Mkristo? Ndani ya Qur'ani Mungu anasema atakayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, dini hiyo kwake haitakubalika, na kesho akhera atakuwa miongoni mwa wenye hasara. Wewe Ukristo umeupata wapi? Ulichoumia ulivyoona huyo Dominic amesilimu kule Dodoma, akasema kwa kweli amefanya research, Ukristo sio dini. Hata mimi wakati nasilimu nilifanya utafiti huo. Umesema mimi sikuwa mchungaji. Wakati mimi nikiwa mchungaji, Daniel Mwankemwa, wewe ulikuwa unafundisha Nasal na wewe ni mwalimu wa Nasal School. Daniel Mwankemwa, wakati mimi nasilimu nakumbuka wewe ulikuwa mwalimu wa Nasal. Wakati ule ndio tunapoona kina Simba Ulanga. Mimi nasilimu. Tena hata kuongea ulikuwa huwezi kuongea kabisa Mwankemwa. Wakati mimi Mwaipopo nasilimu, ulikuwa huwezi kuongea. Ulikuwa unaongea nini? Mimi nilikuwa mchungaji. Na nataka nikueleze, unataka ujue askofu wangu? Nenda pale Zanzibar kaulize askofu mmoja anaitwa Dickson Kaganga. Mzee wa Iringa huyo. Ni mwenyeji wa Iringa lakini anaishi Zanzibar miaka mingi sana. Ndio aliyenipokea mimi Zanzibar. Ni askofu wangu yule. Nenda kamuulize. Ni mtu mmoja muungwana sana Dickson Kaganga. Muungwana sana kuliko sana. Na ananiheshimu na mimi namheshimu. Na wala sintovunja heshima yake. Dickson Kaganga. Nenda kamuulize Zanzibar. Pale uwanja wa Farasi Kariakoo. Kamuulize Mwaipopo alikuwa nani na alikuwa wapi. Nikijisemea mimi utasema natafuta utukufu.
Unaona habari hiyo bwana? Mimi Ukristo nimeutumikia kwa jasho. Wakristo nilikuwa na kuombeeni mimi Mwaipopo. Mimi nilikuwa nikikuombeeni kwa Mungu ili mbarikiwe. Ili nalo mtalikataa. Nilikuwa mtumishi wa Mungu mkiniita. Mnakuja kwangu mikono nyuma. Leo nimesilimu mnaanza kukana. Hivi hata inaingia akilini kweli? Mwankemwa. Hivi hata hilo nalo nataka ulikatae? Sema sisi wengine sio watu wa kutafuta utukufu duniani. Tunatafuta utukufu wa kesho mbele ya Mungu. Hatuhitaji dunia wakati tunajisifusifu, sijui tunayofanya ya kheri Allah ndo anayajua, Mwenyezi Mungu ndo anayajua. Tunayofanya ya shari Mungu ndo anayajua. Hebu tuwekee sasa hii clip ya huyu Mwankemwa iweke.
Mchungaji Dominic Tapeli aumbuliwa na kanisa. Dr. Sule aaibika. Ninakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya hili. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya neema yako. Asante kwa sababu unatuongoza. Asante kwa sababu unatutetea katika yote. Ninakushukuru kwa sababu wewe utaenda kusimama na sisi. Ninapokwenda katika kipindi hiki sasa, ninaomba Roho Mtakatifu akapate kutuongoza tunapokwenda kuyajadili haya na kwenda kuyapitia, yakatufundishe kwamba sisi tukapate kujijua kwamba ni nani na tunahitaji kufanya nini katika maisha haya. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtazamaji wangu, kama ulivyoona kichwa cha habari hapo, ni kwamba kuna mambo mengi ambayo yanatusibu kiimani. Jana wakati naongelea juu ya mada hii ya kuhusiana na huyu ndugu, nilisema hivi. Nilisema ni haki ya kila mtu kuamini imani anayotaka. Kwa mujibu wa katiba za Tanzania, inakupa haki ya kuamini dini unayotaka. Kwa hiyo ni haki yako kubadili dini. Na nikasema tatizo linatokea wapi? Tatizo linatoka pale ambapo unapokwenda kuondoka kwenye imani moja kwenda nyingine, alafu unasema uongo, unajizamisha. Jana wakati naongea kuhusu huyu mchungaji Dominic nilisema hii ni series A. Ninajua tutaendelea na series B. Hii series B nilisema lazima itakuja na majibu sahihi kuhusiana na hiki ambacho huyu amekuwa anakuja kufafanua yale ambayo amekuwa anayasema. Tujikumbushe kidogo alichoongea huyu ndugu, tujikumbushe kidogo.
Ya nani? Ya Musa. Na Yesu mwenyewe aliingia humo. Shida iliyoletwa mpaka Ukristo unakuja kuanza ni wale wanafunzi wa Yesu waliokuwa 12, baada ya mmoja aliyemsaliti Yesu anaitwa Yuda, wakabaki 10 na ngapi? Na mmoja. Wale ndio walikuja kuanzisha kitu kinachoitwa nini? Ukristo. Ukisoma Yohana 14, haya maneno ndio yana kizaazaa sana. Leo hii tembea kwa Wakristo wote, akikupa jibu ya hili swali ambalo mimi ninalokuambia, huyu mtu atakuwa kweli anaijua Biblia, lakini kama hajakupa, maana yake haijui Biblia vizuri. Yohana 14 yale maneno anasema, Yesu anawaambia wanafunzi wake, enzi hizo anataka kuondoka sasa, anawaaga ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu niaminini na mimi. Ajenda ya kwanza, Yesu sio nani? Sio Mungu. Lakini anaendelea kusema yanipasa niondoke ili nikawaandalie makao. Lakini kuna maswali mengi wanafunzi wanamuuliza Yesu, watu wacha na nani? Biblia inasema Yesu anasema yanipasa niondoke, maana yuko ajaye nyuma yangu, naye ni Roho wa nini? Wa kweli. Lakini mtu mmoja anaitwa Paulo anakuja na ajenda za Roho Mtakatifu. Na huyu ndio mwanzilishi wa Ukristo. Makanisa yote yametokana na mtu anaitwa Paulo. Sasa Roho wa kweli ni nani? Hapa ndio utapata kizaazaa kikubwa sana. Huwezi kumpata Roho wa kweli vizuri mpaka Mungu akupe neema ya kuisoma Biblia na uijue. Mimi niliendelea kuchambua na kuendelea kujua Biblia. Kuna baadhi ya vitabu vimetolewa, kimoja Barnaba na vitabu vingine.
Ambao ndio vinazungumzia habari ya Mtume Muhammad. Ukisoma Isaya, Biblia inasema naye Roho wa kweli atoka Arabuni, pakatiwa nini? Mabano. Kule Arabuni atoki Paulo, atoki Petro, atoki nani? Ni nani huyo mtu? Watu wameficha. Watu wamefanyaje? Wameficha. Lakini ni nani aliyetabiriwa na Yesu? Ukisoma vitabu ambavyo leo hii Wakristo hawana kwenye Biblia, wanao wachungaji ndio wanaovisoma. Biblia inasema naye Roho wa kweli atoka Arabuni. Naye Roho wa kweli ni nani? Ni Mtume Muhammad. Na ndio maana Biblia ukiisoma vizuri, nyumba za ibada ziko mbili. Nyumba ya kwanza ya ibada ni ile ya Wayahudi ambayo Musa alikuwa anawafundisha watu Torati. Na nyumba ya pili ya ibada ni msikiti wa Waislamu ambao ni Mtume Muhammad ambaye ndio alikuja na Qur'ani takatifu. Na huyo ndio aliyetabiriwa na Yesu na wala sio mwingine. Haya baada ya kuyaona na baada ya kudhibitisha, naongea kwa ufupi tu, na baada ya kuyadhibitisha, nilijitazama mimi mwenyewe na niliangalia maisha yangu. Biblia inasema kila nafsi itaonja nini? Mauti. Nikajiuliza, ukweli nimeujua. Leo roho yangu imeacha mwili, nitakuwa mgeni wa nani huko niendako?
Haya, ndugu yangu, jana kwenye somo lililopita haya yote tulifundisha, na tulifundisha kumuonesha kwamba huyu ni muongo. Kwenye Biblia hatuna andiko linalosema kila nafsi itaonja mauti, hakuna. Tulifundisha kwa urefu. Sasa jana hiyo hiyo, kumbe kanisa la The Free Pentecost Church of Tanzania wametoa tamko kuhusiana na huyo mtu. Kwangu mimi nasema tamko hili liwe fundisho, liwe fundisho kwa matapeli, lakini pia liwe fundisho kwa Waislamu wajinga. Ninatumia neno wajinga. Dr. Sule anawatumia watu kama hawa ili kuwafanya Waislamu wengine wajinga. Huyu anaenda anajiita mchungaji. Kwa hiyo wala Dr. Sule hakutaka kusema ni mchungaji wa kanisa gani, alisoma wapi, aliwekewa mikono na nani, lini na wapi.
Nafikiri mmemsikia Mwankemwa. Huyo ndio Daniel Mwankemwa, bingwa wa uongo na propaganda. Huyo ndio Daniel Mwankemwa, bingwa wa uongo na propaganda. Sasa kama kutembea duniani kuhubiri Ukristo, mimi nimetembea. Ukristo naujua vizuri sana. Na haya madhehebu ya kilokole yameanza juzi tu, hayana hata miaka 100 nchini. Wakati sisi tuko wadogo ndio yameanza kipindi hicho. Zamani Lutheran, Anglikana, Moravian kwa uchache, Sabato, EAC ndio madhehebu haya yaliyokuwa nchi hii. Hawa walokole hawakuwepo. Labda tukueleza kama hujui Ukristo. Hawa walokole hawakuwepo. Kwa unapozungumza Ukristo labda hujui. Sisi tunakufundisha Ukristo. Na kusema Yesu si Mungu sio kasema yeye au mimi. Biblia ndio inasema. Biblia ndio inasema Yesu si Mungu. Sio mimi, sio wewe, wala sio yule. Kosa na hatia liko wapi? Na ushahidi huu ukisoma katika kitabu cha Yohana 8:40, Yesu mwenyewe anasema, lakini mnatafuta kuniua mimi mtu niliyosema iliyo kweli niliyosikia kutoka kwa Mungu. Sasa yeye kama ni Mungu, mbona amejiita mtu? Yeye Yesu kama ni Mungu kajiita mtu, mnataka kumuua yeye mtu. Yesu ni mtu. Sasa hatia yangu mimi Mwaipopo kusema Yesu sio Mungu iko wapi? 8:40 Yohana. Sawa eh? 2:21 Luka inasema zilipotimia siku 8 za kumtahiri, mtoto alitahiriwa akaitwa jina lake Yesu. Hivi kwa akili tu ya darasa la 7, Mungu anaweza katahiriwa na watu waliowaumba. Kwa kuwa Yesu alitahiriwa atabaki kuwa nani? Ni mtu. Sasa ukisoma katika Qur'ani sura 61 aya ya 6, Mwenyezi Mungu anasema maneno haya na wakumbusha aliposema Nabii Isa mwana wa Mariam. Mungu anamwambia Mtume Muhammad, wakumbusha wa binadamu aliposema Nabii Isa mwana wa Mariam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume Mwenyezi Mungu kwenu. Kwa hiyo Qur'ani inathibitisha Yesu ni mtume. Sasa bado tatizo lako liko wapi Mwankemwa? Au shule? Haya ndio wanaitwa Waislamu wajinga. Waislamu wanaweza kuwa wajinga kwa haya? Hakuna Muislamu mjinga duniani, ila kuna Muislamu mvumilivu, muungwana na mpole. Ila Muislamu ni mvumilivu, muungwana na mpole. Labda utawaita wajinga Waislamu baada ya kukataa yani kutokuungana Waislamu. Waislamu Mwankemwa anakuamsheni, amkeni, msiwe wajinga, amkeni. Lakini hakuna Muislamu mjinga. Mwankemwa, hata kula umefundishwa na Waislamu, hata kuvaa wamekufundisha Waislamu. Hakuna ambalo unaweza kulifanya Waislamu wa kulifundisha dunia hii. Hata kunawa wamekufundisha Waislamu, unaoita wajinga. Wallahi nakuapieni, hata kupika chakula, mchukue binti wa Kiislamu ukaone anavyokupikia chakula. Waislamu wanajua kula, Waislamu wanajua kuvaa, Waislamu wanajua maisha, Waislamu wanajua kuoa na kuolewa. Waislamu wacha kabisa, wanajua kusoma na wakaitendea haki elimu yao. Waislamu sio watu wajinga washamba washamba tu, hapana. Ila kilichobahatika tu hapa ni kuwachonganisha Waislamu. Baada ya kufanya kazi ya Mungu wamechonganishwa, wanashughulikiana wao kwa wao. Kama mnavyoona huko Syria, yule rais wa Syria Assad yule ameondolewa na Waislamu wenzie, na wale Waislamu wamefadhiliwa na Marekani na Muisraeli. Hayo ndiyo kweli mnayaweza, msiokuwa Waislamu, kuwachonganisha Waislamu wauane mnayaweza. Na wale walikuwa na mfadhili Assad auwe Waislamu na sio Muislamu, ni fedhuli vile vile, ni Mrusi ndio alikuwa anamfadhili Assad auwe Waislamu na kawaua kweli Waislamu wenzake. Kama kule Saddam alifadhiliwa na Marekani kuwaua wale wa Kuwait. Kwa hii shughuli ya kuwagonganisha Waislamu mnaiweza. Hiyo mimi nakupeni mia kwa mia, lakini hauwezi kufundisha Waislamu lolote lile. Na ndio maana Waislamu wenye akili, zile nchi za Gulf, Middle East, zile Arab countries zote zimekaa pembeni yale mauaji ya Palestine. Kwa sababu pale napo anatafuta Mwarabu yote atakayeinua mkono auawe. Wameshasoma psychology ya Yahudi. Hayo mnayaweza. Lakini huna nafasi ya kurekebisha Waislamu kuhusu dini. Huna dini. Sasa nakwenda katika hatua ya pili na kusema hivi, ndugu yangu mmoja katika Utanzania alinipigia akaniambia, Sheikh Mwaipopo, nataka dawa. Nikampatia dawa, lakini akasema, lakini Sheikh unatuponda. Hapana, mimi siwapondi wa Kristo, wala sina chuki ya kuwavuruga wa Kristo. Yaani mimi nafundisha haki, sina sababu ya kuwaponda wa Kristo, na wala sina ugomvi mimi na Wakristo wala na Ukristo. Ila mimi napoona mtu anapotaka kuleta maneno ya bla bla, mimi lazima nimdhibiti, lazima nimdhibiti, lazima. Ndugu zangu, Uislamu ni dini ya historia kubwa sana, na hii nitakuja nieleze siku moja kwa nini nilisilimu. Tatengeneza mada yangu tu, kwa nini niliacha Ukristo nikawa Muislamu. Waarabu ni watu wenye historia kubwa sana ya dini. Waarabu ni watu wenye historia kubwa mno ya dini. Mitume wote wametoka wao. Sasa mtu mjinga atasema na Waisraeli. Waisraeli na Waarabu ni mtu na ndugu yake, wote watoto wa Nabii Ibrahimu hao. Na Watanzania na Waislamu ndio waanzilishi wa miji mikubwa mingi duniani. Hata ukisoma mji mkuu wa nchi gani hapa, mji wake mkuu unaitwa Manila.
Manila pale alikuwa anaishi Muislamu Mwarabu, ilikuwa inaitwa Mani Allah. Manila, mji mkuu wa Manila ulikuwa unaitwa Mani Allah. Wallahi kasomeni historia, ulikuwa unaitwa Mani Allah. Ni Waislamu ndio waanzilishi ule mji. Ukija Dar es Salaam, Dar es Salaam ni Waislamu ndio waanzilishi wa mji. Pale Ilala, kwa nini iliitwa Ilala? Watu wengi hawajui maskini. Kwa nini iliitwa Ilala? Ilala walikuwa wanakaa pale Waislamu wanafanya zikri, wanasema la ilaha illallah Muhammadi Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sasa watu wakawa wanashindwa kusema la ilaha illallah. Wale ambao sio Waislamu wanapokwenda pale wanasema tunakwenda Ilala, badala ya kusema tunakwenda kwa wale wanaosema la ilaha illallah, wakawa wanasema tunakwenda Ilala. Kwa hiyo Ilala ni eneo, waanzilishi wa neno hili ni Waislamu, limetokana na neno la ilaha illallah. Unaitwa Waislamu wajinga. Pale Msasani ni mzee wa Kiislamu alikuwa anaitwa Musa Hassan, unaitwa Waislamu wajinga. Msumbiji, mji wake mkuu unaitwa Mozambique. Nilifanya research wakati nimekwenda kule, nikaambiwa mwanzilishi wa mji ni mzee mmoja wa Kiarabu Mpeshia, alikuwa anaitwa Musa Mbeki. Sasa wazungu wakashindwa kuita Mozambique Mozambique, wakaita Mozambique. Unaita Waislamu wajinga? Dunia hii hakuna Muislamu mjinga, ila Waislamu wamefitinishwa, wanagawiwa basi, ili mmefaulu. Kwa piga pande Waislamu mmefaulu sana sana, mmefaulu. Tunashughulikiana wenyewe kwa wenyewe kuliko kumwona adui wa nje. Mmefaulu sana sana, mmelifaulu. Mmewafanya Waislamu washughulike kugongana wao kwa wao kuliko kumwangalia adui wa nje ya Uislamu. Mmefaulu kwa kiwango kikubwa sana. Lakini kizazi kinachokuja haya ninayosema kitafundisha na kitasimama sehemu moja. Na siku Waislamu watasimama ukumbi mmoja, na hii siku iko inshallah. Mwenyezi Mungu atawasimamisha Waislamu ukumbi mmoja, watakuwa wamevaa mavazi ya kisuna aliyovaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wallahi ushindi utarudi kwa Waislamu. Na hiyo siku haiko mbali, iko siku Waislamu watasimama ukumbi mmoja, watatoa tamko moja, watasali kibla kimoja, na watahurumiana kabisa kama alivyosema Mwenyezi Mungu, ruhamau. Kwa kuhitimisha, ndugu zangu, matatizo ya mwanadamu yako mengi, yako matatizo ya kimwili na ya kiroho. Sasa nagusa matatizo ya kimwili. Watu wanaumwa, watu wana maradhi, lakini bahati mbaya wanashindwa kutofautisha maradhi haya yakoje. Maradhi ninayotaka kuyazungumza leo kidogo, na yoyote atakayekuwa na matatizo haya asione aibu, awe Muislamu awe sio Muislamu, asione aibu. Kuna wanawake wana uvimbe tumboni, anapopata siku zake anasikia maumivu makali sana, wengine mpaka wanaandikiwa operation. Usiende kukata tumbo, kufunua tumbo, njoo tutakupatia huduma na uvimbe wote utanyauka, wote utanyauka. Na kuna watu wana ganzi mpaka wanashindwa kuvaa kiatu, akitembea kiatu kinatoka ajui. Njoo tutakupatia huduma ya ganzi, na kwa uwezo wa Mungu ganzi yote itakuwa sawa. Ama ganzi ni nini? Ganzi husababishwa na maradhi makubwa mawili, sukari au pressure. Kwa nini pressure inaleta ganzi? Ina maana hii damu inayotembea ndani ya mishipa yako ya mwili wako haitembei, inakwenda kwa kusuasua, inakwenda kwa kusuasua, mishipa yako imefunga, ndio naambiwa high blood pressure, inakwenda damu kwa kusuasua. Sasa usipate shida, njoo tutakuzibua, damu yako itakwenda vizuri na tutakupatia huduma yetu, dawa nzuri sana na utakaa vizuri. Alikuja kijana mmoja kutoka Marekani, United States of America, Marekani. Huyu kijana asili yake ni Burundi. Alikuja hapa Dar es Salaam akanitafuta, akaniambia, shehe, naomba dawa ya pressure, mama yangu yuko hali mbaya sana. Nikamuuliza hata Marekani? Akasema ndio, vyakula vibovu, lakini mama pressure imemtafuna.
Kopo, na nakuomba kijana uko uliko uwe mkweli, watu wakuulize. Kopo 4 za dawa. Huyu kijana juzi kanipigia anasema, shekhe, ni tumeshangaa. Hii pressure baba alikuwa, nikamwambia hakulogwa, ni pressure tu. Nimempatia dawa na daktari wake Marekani ameshangaa. Nimempatia hizo dawa kopo 4 na nikampangia utaratibu namna ya kula vyakula vyake na mafuta. Mama mzima, alikuwa mtu mzima, leo hii ni mzima wa afya. Na kama unanisikia mwenyewe umenithibitishia mama amepona. Kijana, wale wenye matatizo ya nguvu za kiume, watu wenye matatizo ya nguvu za kiume, nipigieni simu, nitakupa dawa nzuri kabisa na utaenjoy. Hata uwe na sukari, uwe na pressure, wewe nipigie simu, usikate tamaa. Wale watu wenye pressure, unajua usifiche maradhi, mfiche maradhi kifo mumbua. Na haya mambo watu wengi wamekaa kikudhalau dhalau, wameshindwa wazungu. Mzungu nani? Mzungu Mungu. Ungeniambia ameshindwa Mungu sawa, lakini mzungu ni kweli wazungu wana maarifa, lakini si kwamba wameshindwa. Wazungu hawataki, wanajua kitibu watu pressure, sukari, kansa, watapata wapi hela? Hawana resources. Watapata wapi mapesa? Watauza wapi dawa duniani? Kwa kama una hilo tatizo la pressure, una tatizo la sukari yako inakusumbua, dawa yetu ni nzuri, wala sio chungu. Tena unakunywa kuna enjoy, wala haina kero kusema kwamba ikifika wakati wa kula dawa najisikia paka kero. Hiyo sio dawa, itakuwa tunakuongezea matatizo. Dawa zetu ni nzuri kabisa kabisa, na kwa uwezo wa Mungu unapona, unapona, wala usio na wasiwasi, unapona kabisa kwa 100%. Na wale watu wenye matatizo ya maumivu ya mifupa, mwili unakuwa unauma sana, uti wa mgongo unamuuma mno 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 mno, miguu inauma inapepeta, njoo tutakusaidia. Hatuangalii dini yako, hii ni huduma kama huduma zingine. Na kama una matatizo mengine tupigie simu. Namba zetu za simu ziko hapo juu, hapo kwenye WhatsApp yako. Kama nje tunatuma dawa zetu kwa DHL. Kama ni ndani ya nchi tutakutumia tu kwa mabasi, popote ulipo sisi tupo. Kwanza kusema sina nguvu za kiume ni ushamba kwa dunia leo. Achana kula hizo Viagra, zitakuumiza. Viagra itakuumiza kweli kweli, itakuletea matatizo ya moyo, na ndio maana ukila hiyo inaumiza kichwa. Kuachana nayo, njoo tutakusaidia. Achana nayo, njoo tutakusaidia kwa uwezo wa Mungu. Ndugu zangu, nilitaka nifunguke leo niseme mengi, lakini kwa kipindi hiki na mada hii naomba tuishie hapa, tuishie hapa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa afya na kutujalia kuwa Waislamu. Sasa wale Wakristo mnaotukana, sasa tukaneni, nimekupeni nafasi mtukane. Lakini mjue matusi mnaotukana, mimi nguvu yangu ni kubwa kidogo, lakini sitaki kuonesha makucha kwa watu wanyonge. Tusije tukafikia sehemu tukaelewana vibaya. Mimi sio mnyonge kifi hivyo unavyofikiri, hata siku moja sio mnyonge. Kama huwezi kucomment bora uache. Lakini matusi katika YouTube inaangaliwa na watu wenye heshima, watu wazima, acha usitukane. Inaangaliwa na watu wenye heshima na watu wazima, acha usitukane. Usije kujibebesha matatizo ambayo yakakugharimu bure. Utaingia kwenye matatizo ambayo yatakuja kukugharimu bure, maskini ya Mungu. Na wale watu wenye maradhi ya kishetani unaweza ukatupigia simu, utafaidika sana. Kuna mama mmoja katibiwa miaka zaidi ya 20. Unajua tatizo la ngozi hii nyeusi, tunaishi kwa kuangalia umaarufu wa mtu, sio ukweli unaozungumzwa. Yaani hilo ndio tatizo. Kwa kuangalia umaarufu wa mtu, sio ukweli. Mama katibiwa kwa watu maarufu wote. Alikuwa amelogwa kweli. Kanipigia simu.
Nikamwambia chupa moja ya mafuta yetu ya zeituni ambayo ni original ni 20,000 tu ya Tanzania. Nakumbuka chukua chupa za shilingi 100,000, chupa 5. Leo hii asubuhi naenda msikitini Jumaa, ananipigia simu. Anasema Shekhe, wallahi anaapa nimepona. Anasema ameshatupa, ameuza paka baadhi ya bodaboda zake, alikuwa na bodaboda ameuza, hakupona. Lakini sipendi nijisifu kuonekana najisifu mimi. Mwenyezi Mungu kamleta ili aponee kwangu, ili nijenge heshima yangu kupitia hiyo dawa niliyompa. Sitaki kujisifu. Anayeponesha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio mimi. Kwa ndugu zangu, watu na maradhi wengine ya kishirikina, anatibiwa yaponi. Mimi niwashukuru sana wasikilizaji, watazamaji. Mungu awabariki sana inshallah. Tumuombe Mwenyezi Mungu atufanye kuwa wa kweli na tudumu katika Uislamu na tuushike Uislamu kwa magigo mawili, tuume kabisa Uislamu, ndio dini ya haki. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike channel ya Sheikh Mwaipopo, utapata mambo mengi ya kheri. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.